Habari za asubuhi ndugu mtazamaji wa Bantu Online TV, ikiwa ni Jumatatu nyingine tena ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2019. Karibu tukuangazie yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Mimi ni Paulo Chisemo na siku ya leo na gazeti la Mwananchi, lakini pia na gazeti la Tanzania Daima, Habari Leo, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwanasports ambao ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari zile za kimichezo. Na nikianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa inasema Lowassa avunja mtego wa Chadema CCM, Nassari amtaka spika abadili uamuzi wake kwenda kortini. Lakini pia habari nyingine inasema wabunge 28 wa CUF Maalim Seif njia panda. Habari inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema habari Zanzibar, Dr. Shein asema viongozi na watendaji wanavunja sheria. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa kwa mtindo wa makala inasema kwamba Mahakama Kuu yazua mali za Yusuf Manji. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini ukurasa wa 32 kuna habari pia ya michezo inasema kocha Simba alivyojilipua kwa AS Vita. Habari nyingine inasema serikali bunge sasa kumaliza mgogoro SBL na TRC. Sitofahamu ya tanda matibabu bure kwa wajawazito wazee, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikifungua ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambao ni mahususi kabisa kwa habari za michezo inasema kocha Simba alivyojilipua kwa AS Vita. Nikiacha na gazeti hilo, nachukua habari gazeti lingine, gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inasema kila RC aanzishe soko la madini. Maneno hayo yamezungumzwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Madaktari wa figo kwenda Japani kujinoa. Lakini habari nyingine nasema bandari ya Tanga kupokea meli kubwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. CUF mpya yajipanga kuchukua ofisi Zanzibar. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema kwamba Nassari amwangukia spika amrejeshe bungeni. Hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Habari Leo. Na ukurasa wa nyuma, habari kubwa kabisa katika zile habari za kimichezo inasema kwamba ushindi wa Watanzania, nadhani ni mechi ile ya Simba na AS Vita kuwania nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndoa ya MC Pilipili ya iva, habari inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo. Kocha Pamba apongeza wachezaji, habari inapatikana ukurasa wa 21. Lakini habari nyingine nasema Cannavaro, mbio za ubingwa bado sana. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Habari Leo. Nikiachana na gazeti hilo, lakini pia gazeti lingine la Tanzania Daima linasema kwamba mbichi mbivu za Profesa Lipumba leo, Nassari sikubali, atoa siku 7, amtaka Spika Ndugai arejee uamuzi wake. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mchungaji, jeshi la polisi lifumuliwe. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wafiwa ajali ya ndege waomboleza wafiwa wa ajali ya ndege waombolezea udongo. Simba gumzo kila kona. Janga jipya laibuka da, watoto 11 wanaswa wakilawitiana. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Tanzania Daima, huku likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa katika ukurasa wake huo wa mbele. Nikiachana gazeti hili na chukua gazeti lingine la Nipashe, habari kubwa kabisa inasema serikali yatangaza siku 15 magogo wanne waingia mikononi mwa TAKUKURU. Habari inapatikana ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Mfuko asasi zinazosaidia watu wenye ulemavu kuanzishwa. Onyo kali ma DC, onyo kali madedi wala fedha za miradi. Simba ilivyoiteka Afrika kipigo cha AS Vita. Habari inapatikana ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Nipashe. Nikifungua ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa ajili ya habari za kimichezo, habari kubwa kabisa inasema Simba mdomoni mwa Esperance, nafuu kwake ni kwa Mamelodi. TP Mazembe Aussems atoa sababu za ushindi. Yanga yalilia bahati Iringa. Guardiola amuonya Aguero Kulaza miguu. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe, huku likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa kama unavyoliona. Nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti ambao ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari zile za kimichezo, habari kubwa kabisa ukurasa wake wa mbele inasema kwamba kilichoibeba Simba ni hiki. Habari inapatikana ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Mo abeba dili la ajibu, zinahesabiwa saa tu kwa sasa mwenyewe. Nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za kimichezo, habari kubwa katika ukurasa wa mbele inasema kwamba kilichoibeba Simba ni hiki hapa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Mo abeba dili la ajibu za hesa take two. Mo abeba dili la ajibu zinahesabika saa tu kwa sasa, mwenyewe kiroho safi kabisa. Umesikia huko? Emery ni bora kuliko Wenger. Chirwa pasua kichwa. Lakini kuna toleo maalum la Simba ndani. Habari inapatikana ukurasa wa 5, wa 8, wa 9 na wa 11 mpaka wa 14. Yanga wala haina habari. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na nikigeuza huku nyuma ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za kimataifa, inasema kwamba harufu Man City kuchukua makombe manne. Habari hii imemaliziwa na alama ya kuuliza. Na mpaka kufikia hapa nimetamatisha kwa yale magazeti ambayo nilikuwa nayo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Paulo Chisemwa. Kwa maoni na ushauri, tafadhali subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Asante na kwaheri.